Ni vilio na simanzi vikitawala kwenye mwaro wa Bunena uliopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera baada ya mwili wa Rwegasira Jackson aliyekuwa na miaka 14 kuopolewa kwenye maji tangu alipozama akiwa anaogelea na wenzake siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka huu. Hapa tumempata mama mlezi wa mtoto huyo, anasimulia kwa kirefu tukio lilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Agripina Winston, ni mkazi wa Bukoba mjini, sehemu moja ya Buyekela, nyuma ya Line Police. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mida ya saa 9. Nilikuwa naishi na kijana wangu anaitwa Rwegasira Jackson. Rwegasira Jackson ana umri wa miaka 14. Rwegasira alikuwa ananisaidia kufanya kazi ya kuuza vyombo vya kuzungusha. Siku ya Jumapili hatukufanya kazi. Kwa baada ya kushinda nyumbani, ilivyofika jioni mida ya saa 9 akaniambia, basi dada, naomba jioni niende nikazurure kidogo, alafu pia kuna mtu namdai, naomba nikapitie na ile hela aliniambia niifuate leo kwa sababu hatujafanya kazi, naomba nikaichukue. Nikamwambia sawa, utaenda. Ilipofika saa 10 akasema, kwa hiyo unanikataza siendi? Akasema kwa nini ukataze uende, ila kuwa makini, jitahidi kwanza kurudi mapema, alafu pia usije ukacheza barabarani ukakuta unagongwa. Akasema sawa. Kama dakika 10 30 hivi au 45, jirani yangu mmoja akaniambia, siku hizi tuna muda mrefu hatujaenda bichi, kwa nini leo tusiende tukapunge upepo afu turudi, kwa sababu bado mapema. Nikasema sawa, sio mbaya, tujiandae twende. Tukajiandaa, tukaanza safari ya kuja huku. Akanambia tungeenda kule maeneo ya Spice na Kiloyela. Nikasema hamna Spice na Kiloyela, tutapitia wakati tunaondoka, twende tu moja kwa moja kule maeneo ya Gymkhana. Akasema sawa. Kwa hiyo tukatoka nyumbani, tukapita uwanja wa Gymkhana, tukakatiza, tukafika mchangani. Kulikuwa na mawingu makali sana, makali sana, hasa meusi, yani maji yalikuwa kama meusi hivi. Nikakuta watoto wengi wako majini. Nikasema Mungu wangu, mbona watoto wanaogelea na hali ya hewa jinsi ilivyo, kama hawaoni vile. Nikasema mimi siwezi nikamruhusu mtoto aje huku. Basi tukazidi kusogea. Nilipokuwa nasogea ndo namkuta yule kijana mmoja aliyekuwa pamoja na Rwegasira amesimama hapo nje, yupo anavaa. Nikamuuliza, wewe huku umekujaje? Na nikashtuka kwanza kumuona. Nikasema, wewe huku tena umekujaje huku? Kanambia mimi ulivyoturuhusu sisi tumekuja huku kuogelea. Nikasema hivi mna akili kweli, mmekuja kuogelea? Hebu fanya haraka, fanya haraka, nenda muite Rwegasira tuende tuondoke kwanza, mje mnijue. Kanambia hamna, Rwega maji yamemchukua. Sema maji yamemchukua? Akasema eh. Kwa ndo ilivyokuwa. Baadaye tukajaribu kuulizia, kuomba kama msaada, kuona kama inawezekana kama mtu wa kuingia. Mkaka mmoja akanifuata akaniambia, mimi nimejaribu kuingia, lakini kadri nilivyokuwa namsogelea na mawimbi yalivyokuwa makali ndivyo alivyokuwa na yeye anazidi kusogea nyuma. Huyo mtoto akasema sisi tulipokuwa tulikuwa tunapelekwa na mawimbi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumejikuta hatuwezi kusimama chini na wala juu hatuwezi. Mwisho wa siku nikajikuta na mimi natoka, ila yeye akashindwa kutoka. Na ila kijana akaniambia mimi nimeshindwa kumtoa kutokana na kwamba mawimbi yalikuwa makali, alafu nilivyokuwa namfuata na yeye anazidi kwenda. Kwa hiyo kipindi anaenda kuogelea alivua nguo zote akabaki tu na nguo ya ndani, yebo nini kila kitu alikuwa ameviacha pembeni.